Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumejipanga. Niwaambie kweli kwamba awamu hii ya nane tumejipanga. Mwaka wa fedha huu 2021 2022 tuna mpango kupitia wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kujenga academy ambayo itawasaidia wajasiriamali. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tayari tumepata pale pa kuanzia. Siku zote Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo wakati mlianza na nyinyi mlituonesha fadhila, basi kwenda kwa hisani hakurudi nuksani, tutalipa faraja. Tuna imani, muombee kwa nguvu zote rais wetu aliyoko madarakani amzidishie imani na tuzidi kwenda spidi ile ile ya 5G anayotaka yeye, ili kuhakikisha kwamba yale ambayo ni ndoto yake basi yanatimia. Mimi nikuahidini kwamba vijana tuko pamoja na nyie bega kwa bega, na tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuwapa sapoti ya hali ya juu kuonesha kwamba tunaendelea kujikwamua na changamoto hii ya umaskini, lakini pia tunatafuta ajira kupitia hizi njia ambazo si za serikali yenu, kama hii ambayo tayari mlianza kufanya nyie hapa. Kwa hiyo bila shaka wizara iko macho sana kuona kwamba yale ambayo mmeyafanya basi ni faraja kwa wizara, kwa sababu ni njia moja ambayo zile ajira 300,000 sasa ndio tunaziona kwa macho kama zinasogea. Kwa hiyo tutajitahidi kutoa kila aina ya nyenzo kwa DPS kuona kwamba mnanufaika na nyinyi ndio mtakuwa ni walimu kwa wale ambao watatangulia baadaye. Mimi nina imani kwamba kwa hali hii ambayo mmeionyesha na uzoefu huu ambao kwa muda mchache tu nimeupata, basi kwa jitihada yangu mwenyewe nitawaomba watu wa Equity Bank waje hapa kwa ajili ya kuwaona nyie na kuwaongezea mafunzo yale ambayo mnahitaji. Nitawaalika rasmi na nina imani watakuja kwa sababu nao hodari wa kutoa mafunzo katika nyanja tofauti tofauti, wanatoa ya ujasiriamali kupitia sekta tofauti tofauti na wanatoa mikopo, na hata kama tukienda na nyie pia kwamba hichi kikundi ningeomba katibu mtendaji pia ukichukue vile vile pia, lakini nao pia kama kutakuwa na usajili rasmi mngejisajili pia kupitia mabaraza yetu ya vijana, kwa sababu wengi ni vijana. Ni kweli kuna fursa nyingi za vijana, na vijana kama ninavyokuambieni kwamba nyie ndio utabiri wa nchi yetu.
PDS kama taasisi nyingine za vijana ambazo zinadili na maendeleo ya vijana na jamii kiujumla, uwepo wenu sio jambo dogo sana kama ambavyo nafikirika huko nje na mnafikiria wenyewe, na ndio maana nimeanza kwa kushangazwa jinsi nilivyoingia humu ndani. Kumbe ni taasisi kubwa mno, taasisi kubwa mno, na ukubwa wenu unaonekana katika utekelezaji wa vitu vya msingi katika nchi hii, kwa sababu tuna miongozo ambayo inatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu katika nchi. Ipo mingi, kuna mipango ya kitaifa, lakini hatusahau ilani ya chama ambacho kinakaa katika madaraka. Sasa kwa hapa kwetu Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinaongoza. Kwa hiyo kauli hii ninairudia kila wakati kwa sababu ndo tunafundishana. Kwa sababu ukitaka ustake madhali tuko tunaongozwa na Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndani ya ilani ile nadhani kifungu cha 210B kinazungumza juu ya kuwaunganisha vijana sisi.
Vijana mpo?
Tupo. Vijana sisi 47,000 tunatakiwa tuunganishwe na vyuo vya amali kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali kama ambavyo umefanyika hapa PDS. Sasa huu manake ni utekelezaji mkubwa wa ilani ambao nyinyi mnaufanya. Sasa serikali kiupande wetu, na tupo na bosi wetu hapa, lazima tuje tu support vitu vya namna hii. I just wanted to use this opportunity to tell our colleagues from France, you have been here for 1 month and a half. I'm sure you have been enjoying Zanzibar. You have done a lot of excursions, including Stone Town tours, Spice tours, is it? Anytime you'll be leaving back to your country, please go to be our ambassadors for our Zanzibar, because I'm sure you'll be enjoying our beauty of Zanzibar. The beauty of Zanzibar will be enjoyed by you when you'll be starting your visiting. So you take this beauty to your countries and you tell them that those opportunities will be seen in Zanzibar. Stone Town tours, excursions, those excursions are the gaps and opportunities for the youth. So if you get your colleagues who can come and support us on those sectors, will be thanking you too much.
So by saying this, for our colleagues who will be staying here, don't worry, we are safe. No COVID in Zanzibar. So Zanzibar is safe. Zanzibar is safe. Be happy, keep on enjoying Zanzibar while you are supporting our youth, right?
Natokea Baraza la Vijana Wilaya ya Mjini, mjumbe kamati tendaji. Shukrani zangu za dhati leo ziende kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Sanaa na Michezo kwa kuja hapa kushuhudia kutufungia programu yetu hii ya mafunzo ambayo imekusanya vijana zaidi ya 120. Kwa kweli ni jambo tunashukuru na ni jambo kubwa kwamba serikali imetuona kama sisi vijana na kutupa ushirikiano mkubwa, lakini pia tumepokea zawadi ambayo imetuletea kwa ajili ya kujiendeleza katika harakati zetu za ujasiriamali. Wito kwa vijana kwamba vijana tuwe tayari katika kuzing'ang'ania fursa, lakini kama vijana serikali inatuona sisi vijana, kwa hatuna budi vijana ambao hawalokuwa hawapo katika mabaraza ya vijana waweze kujiunga katika mabaraza ya vijana, maana yana fursa tofauti tofauti.
Leo hii tunafurahi sana baada ya kukabidhi vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya utalii na mazingira ambayo yametolewa na walimu kutoka Ufaransa, mafunzo ambayo yamekusanya vijana mbalimbali wakiwemo vijana mabaraza ya vijana, lakini na vijana ambao wako nje ya mabaraza. Tumefurahi kuona msafara huu wa katibu mkuu kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo akiambatana na mkurugenzi vijana Idara ya Maendeleo kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, baada ya kuona wimbi la vijana liliopo katika taasisi ya PDS, lakini pamoja na jitihada wameweza kutuzawadia vyarahani, ikiwa ni moja miongoni mwa jitihada za wizara kuweza kutuwezesha PDS ili kuweza kuwapatia mafunzo vijana wengi zaidi. Tukiwa kama PDS tumepokea msaada huu kutoka kwa Wizara ya Habari kwa moyo mmoja, kwa sababu kipindi kilichopita tuliwapatia vijana 108 mafunzo ya ushonaji wa pedi za kisasa. Hivyo tulikuwa na uchache kidogo wa vyarahani, licha ya wingi wa vyarahani, lakini kwa sababu ya wimbi kubwa la idadi ya vijana waliokuwepo, tuna imani kwa sasa mafunzo haya yatawafikia vijana wengi zaidi. Tunaishukuru sana sana Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Bega kwa bega tutahakikisha kwamba tumechange mindset za vijana kwa ajili ya kuingia katika kasi ya kujiajiri wenyewe na kasi ya kupelekea maendeleo ya uchumi wa kati na uchumi wa juu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.